Okay, what's up guys? Karibuni sana kwa hii show yetu ya leo, Campus Table with Mickline. Na leo tuko na warembo wawili, tuko na Mickline na tuko na mrembo mwingine hapa mwenye sitawaambia jina yake mpaka atatuambia, lakini karibu sana. And today we are talking about first date ama the first encounter ya date, maybe kwa madem. Tukiingia pale date, tunajua ile madem wanapenda aje ama experience ya madem the first date, venye maybe wana experience ama kitu maybe wana expecting the first date. We are going to talk about that. And first and foremost, I'll start by introducing my guest today. Tutaanza this side, tukienda this side, wakituambia wanaitwa aje. Kuna mrembo mmoja mwenye nimeambiwa sitawaambia jina yake, mwingine najua mtu mnamjua tayari. So tutaanza hapa na moja, na Mickline.
Yes. Campus Table with Mickline, Comrades Community. Yeah, habari zenu. I'm happy to be here. I'm Mickline Kamathi. Yes, mimi ni I'm a leader, mentor, and author, and I'm very happy to be here for this topic. I'm here to learn. Na pia niko hapa kufungua roho, kusema what I know. Yeah, about the first date and my encounter as well. Yeah, and happy to have me here.
Hello guys, my name is Immaculate Karoitha Thuranira. I'm a third year student at Chuka University, pursuing a Bachelor of Science in Community Development, and I'm happy to be hosted again at Table with Mickline, and yeah, thank you very much.
Okay, hao ndio warembo wetu wenye tuko nao ama wenye ndio guest wetu wa leo. And my name is DJ Smelian, the Red Musical Sheriff. Si ati nilikuwa nimesahau kuambia jina yangu. I was just being a kind man kwa sababu pia naweza saidika hapa.
Ladies first.
Si ndio? Kwa sababu pia mimi naweza pata opportunity yangu hapa. So tutaanza kwanza na maguest wetu. Najua hapa kila mtu hapa ashaikuwa maybe on a date ama maybe ashai maybe katiwa. You understand what that is. Si ndio? So tutaanza maybe tujue maybe tunapendanga maybe ama nyinyi kama madem tujue maybe preference yenu, kama for example Mickline, kama Mickline preference yako maybe ya mwanaume ungependa maybe mwanaume type kama gani?
Wow. Hii inakuwa personal sana.
Ama unasemanga maybe ningependa mwanaume anakaa aje? Cheki.
Yeah, so me, the kind of man I would like, first akuwe God fearing. Mi najua partner mwenye ako God fearing kuna vitu mingi sana ziko ndani. Ni lazima akuwe caring, kindness. Lazima akuwe nayo. Si hizo ni gift of Holy Spirit.
Ukweli?
Yeah, so ni lazima kwanza akuwe God fearing. Secondly, ni lazima akuwe mtu ako na fun. Unajua maisha iko too serious, very serious. Tuna deal na vitu ziko na pressure. So mi nataka mtu mwenye analeta fun. Like a meaning fun. Like yes man, hata tukiongea kwa conversation something like I must be happy even by
Anakuwa anakuchekesha. Labda mkienda shughuli shughuli bado anatoa kajoke.
yes man, anifurahishe. Yeah, so ningetaka mwanaume like akona anapenda fun, anaweza nifanya nicheke, anaweza fanya pia kukiwa na hardness nione life in a different way. Napenda mtu mwenye anaweza pia kuwa na idea, like a smart man, like whoever can bring ideas and we work on them as partners.
Ai,
Yeah, alafu
na hizo sini mingi sana.
bado hazijaisha.
Ah, ehe.
Yeah, akuwa analeta ideas, pia anaweza support idea yangu pia as a lady, na pia ndio pia mimi ni support yake, like I like him akuwe jamaa analeta idea na support, na pia ana support zangu. And finally, yes, a good looking man to me. Like unajua what I prefer good is not what you prefer good.
Yeah.
Like he looks good to me. Yeah, nimemaliza.
That would be a very conditional love.
Yeah.
Hiyo iko na conditions mingi sana.
Sasa hizo ni conditions.
Hiyo iko na conditions mingi sana.
Kama gani? Kama gani?
Na unajua ni vigumu sana upate mwanaume ideal hivyo venye unasemea.
Wako wengi sana.
Ai, umetoa qualities mingi sana bwana.
Ngai, kama gani?
Hey,
Unataka sasa asijue Mungu?
like umesema vitu more than that. Na by the way, what do you consider?
Hebu tuende kwa Emma.
Maybe unasema unapenda this kind of a man maybe kama hiyo.
Oh, okay.
Unapenda mtu anakaa aje?
Kwanza I would say physically, I prefer a guy who is decent in terms of dressing, your haircut. If you have you can do a short hair or you can do decent dreadlocks.
Sikia sasa.
It's still fine.
Conditions.
Yeah, that's my preference. And also, okay, Apart from now the emotional side, the physical side, there is now that emotional side. I prefer somebody who is available, a guy who is available. As in mtu anakupea the quality time when it is necessary.
What is quality time?
Quality time, it is okay, it is time when yani ni unapatia mtu msee time yenye ni quality, yani time yenye it's meaningful. Not every time, it's only when it is necessary. We ain't available every time.
Yeah, sure.
And I like somebody who is a good communicator, a guy who is a good communicator. Jama, he feels free to speak himself out. Yeah, na pia a good listener. A guy mwenye hana pride. You know, when somebody is a good listener, it's easy for them to understand your emotions, your thoughts and everything.
Yeah, sure. Yeah, so basically maybe you are looking for an ideal man.
Yeah.
An ideal man.
If ideal guy.
An ideal man ni vigumu sana kupata ideal man. Unaona kama hizo quality zote zenye tunasemea. It's sometimes very hard maybe to get something, someone like that. Huyo ni mtu mwenye sijasikia kasoro kabisa, lakini sijasikia mkitaja maybe mashavu
Oh, beards.
Iko kwa physical pia. Iko kwa physical.
Physically.
kama hizi zangu.
Si anakuvutia physically.
Unajua these are very rare.
Personally, I don't have any spec about that.
Hmm?
I don't have a spec on beards personally. But if it's there, good. If it's not, still, it's fine.
Unajua this is a very rare breed from Mexico.
Are you trying to glorify?
Okay.
God of beards.
Eh?
By the way, what do you consider from a man?
Mm-hmm.
Like on the first date?
Kwa, like on the first date.
Oh, on the first night.
Oh, hey.
Yeah.
Hapa sasa ni kwa first date on the table and oh man.
Yes. Yes, sasa ile mmekutana siku ya kwanza, sasa ndio hapo mmeshafika pale maskani na ni siku ya kwanza.
Everything. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe mko pale mmetembea out maybe, but ile date ya kwanza na mtu.
Mm-hmm. Oh, date.
Yeah. So to me, first of all ni vile jamaa amejipresent. Hapo sasa ndio tunataja maybe physically. Like maybe dressing yake pia unajua inafaa kunivutia kwa first sight.
Anapaswa avae aje? Mwanaume anapaswa avae aje siku ya kwanza?
Mm-hmm. Have
No, like me personally, I don't have a problem with kuvaa official. Like even a gown suit, I don't have a problem. And an official casual term like inakaa official. Yeah. So anivutie pa the look. Then secondly pia, yeah, akuwe mtu bado mkiketi kwa table like atakusikiza, like that is the first time unaona kama mtu anaweza kukusikiza because you, yeah, ya kwanza.
Unasema ile siku ya kwanza kabisa.
So vile mtaongea, ukimuuliza maswali, si unajua the questions that flow the first day, pia ni mtu anaweza anaongea.
Yeah.
So I consider so much because I've never, unajua kuongea na mtu kwa simu ni tofauti sana na kuongea na mtu physically, huku unaangalia even the non-verbal communication.
Unamsoma maybe una. Yeah, sure.
So me, the way he presents himself per the look and per the ones, because we always say in abundance of the heart the mouth speaks.
The mouth speaketh.
Yeah, so na akuwe smart pia, amedress vipoa, akuwe na smell poa. Yeah, man.
Asikuwa hajapiga mswaki.
Yeah.
Yeah, na wewe sasa una consider labda mwanaume akuwa aje siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza umepatana date, unataka labda akuje akuwa aje, ama maybe una expect, for example, maybe umesema tukutane place fulani, maybe hamjaionana na yeye, maybe something like that, ama maybe mnajuana pia, mmeonana for a while na mmeambiana maybe mpatane place fulani.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Wewe umefika hapo unamwambia sasa I'm on location, unamngojea, una expect maybe akuje aje.
Oh, okay. So as per me, I might naeza repeat some things Mickline has said, but let me say what I expect. So first of all, what I expect in a guy during our first date is punctuality.
Wow.
Yeah, it doesn't feel good like I get there on time, then I'm waiting for hours for the guy to arrive.
4 hours past the time ndo anafika.
It kind of feels off, especially for the first time.
Yeah, sure.
So I always prefer maybe the guy can get there first, or we can both get there first, but asikue late for the date, because it's kind of turns me a little bit off.
Yeah.
And then again, Mickline has talked about presentation. She has said about somebody who is decent. On my side, I prefer decency, but and also let me not put but and also something that is, what do I call it? Something that is sexy.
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 Like, okay, you can be Decent, but there is a way you can style it and make it like kinda sexy in a way.
Yeah. Not sexy. Yeah.
Like, for example, I find it appealing when a guy opens, these buttons za shati.
Appealing.
If you're taking me for an official date, you're wearing official or either hata shati si lazima ikuwe official,
Kai fafa.
I'm taking notes.
but now you open these buttons, there is the way inaleta vibe ingine poa.
Ukicheki cheki pale nini nini, shati venye imelala kiasi pale, ukiangalia angalia
Kifua nini?
Kuna vile it brings another ka vibe.
ukiangalia angalia kifua pale kidogo, una feel poa, si ndio?
And like you can be able to see him talk clearly. Saa si mtu amekuja amevaa vitu mingi mpaka amejifunga huku shingo juu.
Na kama ni casual iko na like round neck.
Okay, if it has a round neck, it's still okay. And then I think they should be in fitting outfit. Like, si usivae shati ile baggy na full neck ndani.
Yeah, man.
Like, wear something light.
Na scarf.
No, no scarves. Just wear something light.
We, scarf ni ya watoto.
Kama ni kale kashati, we dunga kashati ka.
We. Sema hapo scarf ni ya watoto.
Kenye kanaonyesha kifua, si ndio?
Mm?
About the dressing, ikuwe tu hivo, something that is, and if not official, it can be something that is casual, but still it's bringing that vibe of we are in a date and we ain't going to talk things which are too serious. And also, I prefer when a guy is listening. You know, you can be okay when a guy takes me for a date, I prefer him not to be using his phone too much, because a guy can take you for a date and he's receiving calls.
Oh yeah.
Oh, he's checking this and this. Yes, it's understandable. You can check, but you can't be over the phone.
Na kama ako na biashara mingi.
Yeah, hiyo ni sawa ya. Mtu anaweza angalia, but you can't be over the phone every time. You're receiving calls and what have you. Actually, it spoils the date.
In simple terms, akupea attention pale.
Yeah. To give me anipe, we give each other attention. I also can't be over the phone when you're on a date.
Yeah.
Yeah, tupeane your attention, we listen to each other. Yeah, I think that is what I prefer.
Asikuwe ni eti amekuita pale date, alafu sasa kuna randa pia ingine anajaribu kusafisha safisha pale nyuma.
And again, I think I don't prefer somebody who is taking me for a date.
Eh?
Either we are dating or we ain't dating, but it's a date. I don't prefer them talking too much about their past, their exes. Let me talk about their exes. If we were going for a date, tell me about yourself. I tell you about mine. Later on, we can vibe and also talk about all those stuff. But for the first date, I don't talk too much about your exes.
Yeah.
And again, be you, yani kule mtu ana observe and taking. You can't be talking. Unajua kuna mtu anakupeleka date and they talk the whole time. You even
Yeah.
Hataki uongee.
you don't, they don't give you time to talk, or even before you talk washasema, "Ah, I know you, you know."
They don't give you time anyway. They don't. They don't.
Eh.
Yani, ah, ladies tunawajua, I know your answer.
Yeah.
No.
Yeah.
Oh yeah.
It's good when somebody listens to you.
Anakupea time.
And even to add on what Emma said, like jamaa kuna utapatana naye like ataongea the whole session like akijisifu, akijipea chocha mingi like sasa
Yeah.
Kusema hii ndevu yangu.
wewe akimaliza anakuambia uko na kitu ya kusema, like it's just like you as a lady, you don't have anything to say.
Yeah.
Yeah, anakupea vitu zake pekee.
Eh.
So we also need some time. Although sisi hatuna vitu mingi za kusema, still mtu anakupea time pia uongee. It feels good.
Yeah.
So basically unataka tu jamaa mwenye ataku understand maybe pale, alafu pia unataka jamaa na look sexy
Yeah, for the first date.
for the first date, si ndio?
Akue anakaa nini, like, decent and sexy.
Yeah, na akuwe cute.
Mimi ni kama sijui hata sex ni nini sasa.
Yeah.
Okay, na by the way, kulingana na hizo conditions zote umepeana hapo, chia asikuwe na tie, asikuwe amefunga huku, nataka kuona six packs, si ndio? Unasema pia kama hakuna six pack, hata one pack iko bie, bora tu unaiona hiyo pack, si ndio? Na by the way, what effect ama maybe how much effect does money have like kwako wewe, kwako wewe labda kuchagua mwanaume, unasema maybe kuna preference fulani ya ama bracket fulani ya pesa, unasema mwanaume maybe akuwe na pesa kiwango kama hiki, mzigo wa mfuko pale.
Oh, uzito wa wallet. Ah, we can hear from Emma.
Yeah.
Yeah, tusikie maybe.
Why me first?
Yeah, you first.
Yeah, sasa tusikie kwako.
Okay, guys, to comment on that, money, let me say money is very crucial.
Very crucial.
Either, very crucial. Either we are on our first date or we are dating or I'm selecting a man. I think money is something that we should all consider. Okay, what I mean is what I'm looking for, especially in a man, I'm looking for a trying man in terms of finances.
Yeah.
I'm not looking for somebody who is already having that cash. Right now, it's so hard to be so liquid with this economy. So kuna ile preference ya like a guy at least who can manage some few stuffs. Okay, inaweza kuwa pia he's a comrade, si ndio? I can be having a comrade, but at least let him be doing something that is bringing some money.
Yeah.
Anaweza kuwa akifanya writing, anaweza kuwa akiuza hata minji, chapo, it's okay.
Yeah. Bora kuwa anapata kitu.
What I don't want is encouraging the idea that I can date a man who is not looking for money.
Yeah.
Yeah, I can.
So bora wewe hujali kiwango ya pesa.
No, the amount doesn't matter as long as anajaribu.
Bora jamaa anajaribu, ako na kiasi, ana provide here and there, na maybe wewe uko tu sawa.
Ah, niko sawa kabisa.
Utaki maybe mwenye atakuwa anakupeleka date sana. Unajua sasa kama kwa sababu anauza minji pale.
Okay.
Jamaa akiwa anauza minji pale hawezi pata labda hawezi pata ya kuendaga date kila weekend.
Date ni moja kwa mwaka.
Unaona? Ama ya kuendanga sherehe kila weekend.
Yeah. Yeah, obviously hakuna mtu, there is no girl who doesn't want to go for dates every time. But again, we are here to understand each other. We can't be going for dates every time. And assuming there is somebody who has money ako nayo, it's still okay.
Okay, for example, tuseme hapa kuna wanaume wawili. Maybe wanakukatia wewe sasa wewe na unajua pale DM this both of them wamekaa wakikuuliza mtoke nini nini wawili. Na unajua tu labda umeinteract na wao for a while. Na unajua huyu hana na unajua huyu ako nayo.
Ana anatafuta ama ana ako tu.
Wewe either anatafuta ama ako. But unajua hata kama kuna wengine pia wanatafuta na bado hawana. Do you understand that? Kuna mwenye yenyewe ana try but ana ile kiwango yenye ina satisfy vizuri. Maybe anapata alafu inatumika tu kwa zile needs alafu inaishia hapo. For example, there's this man ana try, kuna kiasi, na kule mwingine ana try na ako na mob, ako na enough. Ama maybe what you consider enough yenye inakusatisfy kabisa. Ungeconsider kuchukua yupi?
Okay, hapo kusema ukweli I would consider something else if I love. Kama kuna are we bringing the aspect of love in this thing? Ama ni just money? You know, if it's money, you can get even somebody who has money and you don't love.
Au unajua about love, of course ni first date una consider nini?
Oh, it's first date.
Bado love si intense.
Yes.
Maybe
Yeah.
Oh, okay.
hiyo I see factor sana maana you are waiting to see me.
Yeah.
I think on a first date I would not consider money.
You would consider.
I consider knowing someone.
Okay, na wewe Mickline una consider labda maybe pesa. Una consider mwanaume pesa aje like our amount is so much ama too little to a man.
Yeah, to me, siwezi jifanya pesa iko na effect, si kwa mapenzi pekee, kila mahali. So to me, I can consider money, but in this aspect. For example, kwa first date, I'm not expecting, me personally I know where I am. Like ile plate I can afford now ni plate maybe ya 500 ama 1000.
Yeah.
I'm not expecting that, for example, I'm dating a comrade, alafu ni expectia nipeleke maybe Kempinski ama Java. So me, it will depend with the level of the man na also what I can afford. But siwezi expect mtu anipee lunch ya 5000 kama mimi mwenyewe siwezi jinunulia hata ya 500. So it will depend with the level of the man, what he has. And secondly, kama hana pesa, I want to see the potential of that man in bringing cash flow in future.
Yeah.
Like si mtu akuwe hana pesa na bado hakuna kitu anafanya, but akuwe ni mtu hana pesa lakini I am promised of akona potential ya kupata pesa in future.
Yeah. In near future.
Yeah, so mimi personally I cannot consider money, but also huwezi nipeleka date unipeleke nikunywe chai na samosa.
Ama monyo.
Eh? Yeah, so you must also value me because where you take me also, it reflects on the value that you give me.
Kuna Sure.
Yeah.
Kuna drink ingine ya kutoka Meru inaitangwa monyo.
Monyo.
Ya monyo ni drink ingine pia unaweza pea mtu pia, but now ukipea, nimeona hapa ukijaribu upee mmoja wenu hiyo drink kuisha wewe. So basically wewe hakuna haujali maybe huyu mtu bora ako sawa. Like pesa hata kama ako na kiasi.
Yeah, kama ako na potential ya kupata pesa ni sawa. For example, kama ni mtu ako kwa industry fulani, najua sasa maybe amechukua hata loan ya kununua maybe hata kamera, yeye analipa madeni, ana kitu, like I can understand. But naona huyu mtu ako hii situation, mbona ninajua hii ni seasonal na capacity ya huyu mtu iko ya kupata pesa.
Na by the way, unajua sipendi venye hapa tunajifanya hivi. Sipendi, like this is an ideal, inakaa tu ideal. Kwa ground tunajua vitu ni different.
Mbona kwa ground sipatangi mwenye anakaa hivyo ama upate mwenye anasema tu hivyo? Kwa ground tu kila mahali unapata tu pesa, pesa, pesa. By the way,
Au ni sisi ushaitupeleka, kuna umepeleka date hapa?
Hujai tupeleka.
Kuna umepeleka date hapa?
Hujawahi.
Ama most of the modern girls, pesa tu ndio ina matter. Hizo zingine
Most of them, but not all of
Mi najitetea, mi ni country girl, mother, I mean daughters, farmer's daughter. So me I understand. Pesa najua ni with time.
Okay, tukimalizia kwa sababu naona time pia inaisha.
them.
Time inaisha. So time inaisha. So ni kitu kama gani, for example, huwezi condone kabisa ama kucompromise kwa man? What nini huwezi compromise when looking for a partner? Ukitafuta mtu, like huwezi sema kama venye unasema maybe akikuwa na pesa but anajaribu, naweza elewa kitu kama hiyo. Maybe akikuwa hivi but anajaribu maybe kuchange ama something like that. Nini unasema hiyo ikikuwa hivyo, ah, hakuna kabisa. Hii ikikuwa hivyo hakuna kabisa. Nini hiyo yenye huwezi compromise kabisa? Anza na
Okay, there are some things which are a no-go as much as you are looking for a person. So on my side, first of all, I cannot take a guy who is disrespectful.
What do you mean disrespect?
Yeah. What I mean is, maybe you're in a setting whereby you're trying to present yourself before people. Ama maybe mmeenda, wacha nipeane kitu rahisi, tumeenda hata coffee na maybe mimi na mabeshti zako, then maybe somebody is talking, is making some funny jokes about me, and my guy anakaa kama anamsupport, something of the sort.
Oh yeah.
Or rather, the guy, for example, ana allow, ana, how can I put it? Like somebody who doesn't appreciate your value. Kuna ule mtu tu anakudisrespect, maybe shouting at me in public, that is disrespect.
Oh yeah. Yeah.
Or even raising your voice at me in public, that is disrespectful.
Yeah. Unajua kitu kama hiyo ni kitu huwezi jua on a first date. Yeah, for example, kama mnapatana pale on a first date, mimi kama mwanaume na wanaume wenzangu pale nje tunakuanga wajanja sana. Lazima nita make sure na act nikiwa perfect kabisa. Something like that ni kitu labda unajuanga baadaye.
But you know there are some things you cannot hide. Like you can know when a guy is disrespectful in the first date, you realize maybe you're taking your phone and he's trying to ana stress hata kuangalia what is in your phone.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Like unapata somebody is like, I've met that such character of a person, by the way.
Oh.
Somebody taking you for a date just because you've opened your phone, he wants to go through your phone, go to your gallery, and yet hata hamjaiongea na yeye or something of the sort.
Hii ni siku ya kwanza, angojee wengine kwanza wa log out.
That is disrespectful. But and I disrespect my privacy. In the first date, you should not intrude anybody's privacy at who is in their DMs.
Yeah. Yeah.
That is disrespectful.
Kwanza wengine wamalize na clearance kabisa before.
You are a different person.
Yeah.
We've met.
Yeah.
I should know you. Then if we extend to something else, then you can, check whatever you want to check.
Yeah. Yeah, hiyo maybe yeah.
But for the first date, you can't. Going through over my phone is disrespectful. Also, I pia kuna ingine I hear ladies say, and I think it also applies to me. Once you get the menu, ukiletewa menu, you are not supposed to choose for somebody what to take. You are
Mwanaume hapaswi kuchoose, si ndio?
unless the lady ask the guy.
Yeah.
Lakini ile like you'll meet a guys anakupeleka date and then all of a sudden anasema hata huyu mletee hii.
Ah, hapana.
Like you feel demeaned, you feel like you don't have that yani it is disrespectful for a woman.
Yeah.
You just give her time, ask her what do you prefer. If maybe she's not conversant with the menu, juu kuna place unaweza pelekwa and you are scanning the menu, you don't know how it goes. You can say maybe help me.
Yeah.
Yeah.
Na for example, unajua kama kwa hiyo kusema mwanaume anakuchagulia, si labda ameangalia yenye inaendana na mfuko yake, anaogopa uguze hapa chini. Mistake kidogo.
Niache viatu.
Labda anaona mikono yako inashuka shuka hivi, alafu anaona ukigusa hapo tu basi. Labda mwanaume maybe anajaribu ku maintain ile bracket yake ya venye anaweza afford.
Okay, it's fine. So what I think the guy should do is maybe suggest to a lady. See eti amuitishie directly from the waiter. Ata suggest, and even ladies should read in between the lines. If a guy suggests, unafaa kujua maybe he's suggesting because for a certain reason.
Sure.
Yeah, but suggest amwambie, can you maybe try this and this? Yeah.
Kuna mwingine unaweza suggest alafu unasema nilisema pizza. Okay, na wewe ni kitu kama gani huwezi compromise kabisa? Maybe ile you are looking for a man.
Ama a partner. Sasa ujue this is someone I'm looking for a partner, mtu maybe nitakaa naye.
Oh yeah, napenda hivyo maana kwa first date ilikuwa imenishika kidogo, sikujua niseme nini.
Yeah. Yeah.
But for me, what I cannot compromise from a man, number one ni mtu like he doesn't believe in God. I'm sorry to say that, and I'm not acting to be so spiritual.
Not to be sorry.
Yeah.
Like unajua kuna mtu unapatana na akwambia mimi siamini kuna Mungu, he just like he doesn't believe in God. Me, I cannot compromise to that.
Oh yeah. Hutaki pagan?
Yeah, like hiyo date sijui kama inaweza isha. Yeah.
Hii inaishia up to hapo.
Yeah, man, if you don't believe in God because nimemuona mimi,
Ka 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 ka.
Mm.
it's a no-go zone. Secondly, yeah, a man who cheats, I'm not a jealous type, or maybe I am. A man who cheats, like for example, something weird happen kwa date. Apigiwe simu, sijui dia nini nini, uone ametense, everything imeharibika. When I realized that on that first date,
Ushajipata kwa situation kama hiyo?
not really, not really, but I feel I hate it. Yeah. So kama somebody who like nikianza kuiona hiyo dark red, sitaki kuita red flag, ni dark red. Nikijaribu kuiona hiyo ni dark red,
Hiyo huwezi hata akijaribu kueleza nini ama nini ama nini.
itapromotiwa mpaka kwa red flag. Yeah, I will. Nimeita dark red because I have to consider. Bado haijakuwa red flag.
Unaweza compromise?
No, I'm not compromising. When I realize now it's true, I cannot compromise.
You cannot.
I cannot compromise.
No room for that.
No room for that.
What else?
Yeah, I will mention on what Emma said. Like I cannot compromise somebody like who doesn't respect me. Yeah, man. Unajua we are coming from even patriarchal society, and a man who cannot give you like akuheshimu, like anakufanya ukuwe slave kwa love.
Oh, yeah.
It's so bad to me. Like napenda mtu ananirespect kile kitu nasema, although he is the decision maker as the husband or maybe as the partner, as the man.
Sure.
Nataka pia if ni mtu anaweza nisikiza, then anaweza sema, "I love what you are saying, hatutafanya hivi, but we can do this." But he can also listen to me and consider what I say. Although he will make a decision as the man, but he has to consider what I have as well.
Yeah. Yeah, lazima akuulize unafikiria aje kuhusu this.
Yeah, sababu pia idea yangu pia inaweza tusaidia in this case.
Maybe what's your suggestion? Msaidia. Yeah, ni ukweli.
So mtu anaweza nisikiza na pia anaona akili yangu kama ina count.
Yeah. So unataka mwanaume anaku appreciate na
Yeah, man.
Mm.
And something else, a man who affirms me. Like a man who we can wake up early in the morning, he calls me and tells me, "Mickline, I believe in you." Man, I do, like, I really want that.
Mm. You can climb mountains.
Yeah, yes, man.
Kama sio hivyo
Yeah.
Yeah, I sitaki.
Kama si hivyo.
Anyway, like me, I have that power of affirmation. Like me, I like affirmation.
Mhm. Mhm.
Somebody to believe in me because I don't really believe my motivation enough. So who brings an aspect of affirmation? Me, I can do a lot.
mwenye anaku accomplish, si ndio?
Imagine, I can really do a lot.
Mhm.
And me, I'm a good affirmer.
Mhm.
I know how affirmation because it has impact on me.
Mhm.
Like I like affirming people. It comes naturally. Like I like also affirming people. So somebody who doesn't affirm me, I don't feel I will be able to just stay with him.
Wow, I like that. Okay, so guys, I'm so excited today. Nimefurahi sana kwa nyinyi kuungana na sisi leo na tumefurahia sana. Warembo wangu hapa pia wameenjoy sana. I'm so excited. Na welcome again to Campus Table with Mickline. Na usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Na next time nao pia nitawatafutia maybe mtu mwenye anaendana na hizo values zote mmepeana.
Wow.
I would
Wow. Mm.
Wow. We can't wait.
love niwaletee maybe mwanaume mwenye ama someone mwenye anaendana na hizo values.
We can't wait to see him.
So guys, I've been your host, DJ Smillian, the real musical chef.
See you.
See you.
See you guys.
Ciao.